Ndugu yetu Abubakar Mzuri ambaye na yeye pia yes, Bongo Star Search.
Amewahi kupitia kwenye BSS, Bongo Star Search.
Wasanii wa Bongo Star Search tu mara nyingi wanakutwa na mabalaa.
Sasa hivi inasemekana yuko katika bendi ya anaimba na Njenje, lakini pia nilikuwa namuona hapo na QS International Band pale ana perform.
Ndio.
Ya, kwa hiyo amebambwa na mke wa, ngoja nataka nikuchezee hiki hapa kitu.
Mke wa mtu ni sumu.
Ngoja Kwisa kabla hatujatoka hapa.
Ingia kwenye page zetu za Facebook. Sasa tunakitafuta.
Isikilize hii hapa baba. Tulia.
Bado kina load au?
Tulia wewe.
Ehe.
Tulia wewe.
Kicheze kicheze baba, kicheze hicho tukisikilize. Time inaenda alafu najua.
Tulia taratibu.
Yeah. Unakiongeza sauti.
Ya.
Kama mazuri unajua eh?
Chombeza kukute yemea.
Yo, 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 yo. Maneno mazito.
Hatari.
Sasa Abubakar Mzuri ndio tukio ambalo yeye limemkuta la kulala na mke wa mtu.
Wa mtu.
Jamaa amesafiri kwenda, inasemekana yes,
Inasemekana, lakini kona kama ni kweli,
shauri zake, lakini kama sio kweli, pole sana, au vipi?
pole sana wamemfanyia kitu kibaya.
Wamefanya kitu kibaya sana.
Ila pia na kuchukua sheria mkononi jamani.
Yeah, punguza kidogo. Kuchukulia sheria mkononi kwa sababu jamaa wanaonekana wanampiga na nini. Ilikuwa sio kizuri, sio kitu kizuri, lakini kwa sababu ni Shilawadu na kwa sababu hawajamfanyia kitendo kingine zaidi ya kumpiga.
Au waliofanya kile kitendo sio Shilawadu.
Sio Shilawadu, nasema kwa sababu sisi ni Shilawadu.
Ila waliovujisha clip Shilawadu.
Shilawadu wewe. Shilawadu ndio ameileta clip, tena hii clip imeletwa tangia wiki iliyopita, lakini muda ndio ulikuwa umebana.
Yeah.
Unajua Shilawadu bana wanatuletea vitu vingi sana. Hivi hapa tunapoongea tuna vya watu wengine pia. Sasa tukacheki hapa kwanza cha Baraka Abubakar Mzuri. Alafu tukirudi tunakuwa tunamalizia kwenye The Weekend Chat Show. Hii ndio exclusive ambayo tulikuwa tunataka kushare nawe tangia mwanzo. Utacheki pia kwenye YouTube, kacheki.
Ndugu yetu katika muziki namzungumzia Abubakari Mzuri ambaye msanii anayenyapia nyapia pale katika bendi ya Kilimanjaro Bendi Wana Njenje. Hivi karibuni bwana amefumaniwa na mke wa mtu, mke wa mjomba mkuu pande za Magomeni Mwembe Chai. Inasemekana kwamba eti mwanadada aliyefumaniwa na Abubakari Mzuri aka Shangazi aka pale mtaani anaitwa Shilole, ndoa yake ina miaka 2. Mume wake anafahamika kwa jina la Mkuu, yani mjomba huyo. Mjomba shughuli zake za kumuingizia mtonyo mkono kwenda kinywani anazifanyia Mozambiki, nchi jirani hapo. Sasa akiwa huko safarini, Shilawadu wakawa wanamshtua, wanamtonya kwamba eti huku nyuma Magomeni nyumbani kwake waifu wake ana hashtag kwichi kwichi na Abubakari Mzuri, mzee wa Kibinda Nkoi. Abubakari Mzuri bwana akahamia kabisa kwa mke wa mjomba, anapikiwa na shangazi, anatengewa maji na kisosi bafuni. Jamani jamani, Shilawadu wanakuambia mchepuko hauwekewi limbwata. Shilawadu, narudia tena, Shilawadu wanakuambia mchepuko hauwekewi limbwata. Misimo za mwizi 40. Mjomba sio mtu wa spoti spoti, sio mtu wa mchezo mchezo. Wakati akiwa Mozambiki akavutiwa waya. Mjomba, Abubakari Mzuri kaingia kwa shangazi, kafunguliwa mlango, unaambiwa kapigwa na mibusu moto moto.
Abe. Eh?
Ndiyo mjomba, habari ndo hiyo.
Mjomba akaskuti, jasho likawa linamchuruzika, japokuwa mule ndani kwake usiku kulikuwa kuna kiyoyozi kikali centigrade 0. Mjomba akakuna kidevu chake, akakata shauri kwamba awavutie waya wa pua zake, bora wao wakamfumanie shangazi yao. Inasemekana eti akaamuru Abubakari Mzuri achezee kichapo, shangazi wamwache. Vidume vikaingia kazini na jiwe lao la Fatuma mkononi, wakavunja mlango mbang! Mlango wa shangazi ndani. La haula, shangazi kakimbilia tenge lake, kajifunga na tenge lake. Abubakari Mzuri, wewe uko wapi wewe? Chooni na viwalo vyake. Wapo nao wakavunja ule mlango wa choo kwa kutumia Fatuma. Njoo hapa.
Sikiza nikwambie. Umesikia?
Sio kosa langu.
Umesikia? Huyu, umesikia? Huyu ni shangazi.
Sio kosa langu brother.
Umesikia? Huyu ni shangazi.
Sio kosa langu brother Suma, sio kosa langu.
Nataka uso huu. Nataka uso, unajua kuvimbia wake za watu eh.
Sio kosa langu.
Huyu ni shangazi yangu mimi.
Ya.
Umeelewa? Huyu ni shangazi yangu mimi.
Unajua kuvimbia wake za watu eh?
Ndio.
Ni mke wa mjomba wangu mimi.
Unajua kuvimbia wake za watu eh?
Ndio.
Umeelewa? Na mimi ndo naleta chakula hapa nyumbani. Anajua. Sio nilikuwa namuuliza pale.
Bana eh.
Sio kama nakupiga na kuonea.
Wala.
Ni kitu unakumbuka siku mimi nikaja nikakukuta umekaa kwenye kocha.
Wewe.
Kwa mwanaume ambaye alikuwa na akili, ulitakiwa umuulize yule alikuja hapa ni nani na akakuita nani?
Nimemuuliza kuniambia ukweli.
Eh.
Hajakwambia ukweli, alikuficha.
Wewe unajua kama ameolewa wewe?
Hajakwambia kama kuelewa.
Sijui mimi, sijui.
Mbona uoi sasa Mbona mfungi ndoa za mnazini hapa?
Tunakutana huku ukimanii tu na klabu.
Mnakutana maklabu. Kwa shangazi anatoka usiku anaenda klabu. Anakuja mnatoka wote mnaenda mnakuja wote, si ndio? Hawa watoto hapa nyumbani hajamuuliza watoto wa nani?
Kaniambia watoto wa mtu.
Watoto wa mtu.
Kwa sababu ati mimi nina watoto, nikaamini hivyo.
Hata pia una watoto. Watoto wako ni wakubwa.
Kama
Wewe mkeo anamwaga kama anaenda kwa mdogo mkubwa.
mimi sina mke.
Au na mke mwenzako mke na watoto.
Eh. Tulia.
Yo.
Vile visu viko wapi kwanza?
Jamani, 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 jamani. Nioneni huruma jamani. Mtaniua jamani. Sura yangu mie jamani. Jamani, jamani, msinipasue jamani, mimi mzee wa kibinda nkoi. Nitapafumu vipi jamani? Ngozi yenyewe nimejichubua hii jamani. Oh jamani, ngozi nikipasua ishoneki jamani, msinichanje na viwembe. Usinipige ngumi, sina kosa, sikuambiwa jamani kama ana mume jamani, shangazi yenu mbaya jamani, mimi sio mbaya. Oh jamani, msinile kiboga jamani, jamani. Oh jamani, msinile kiboga jamani, jamani. Nitawapa 300,000 jamani. Shangazi yenu ndo mbaya, mimi sio mbaya jamani. Inasemekana baada ya kuchapika Abubakari Mzuri akaruhusiwa hizo mbio zake sasa.
Mke wa